Lakini leo niliuona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu mchungaji.
Asante. God bless you. Doing good.
Asante.
God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you so much, our visitors.
Asante sana wageni wetu,
And you are welcome to KAG Ngoingwa
uko karibu tena siku ingine.
because it's called Kenya Assemblies of God.
Hii ni kanisa ya Kenya Assemblies of God
And we say we are family of conquerors.
na sisi ni familia ya washindi.
So anytime you are around,
Kila wakati tunakutarajia,
anytime you are around,
kila wakati umekubaliwa, uko karibu.
you are welcomed. So let us pray that we may hear the word of God.
Tuombe ndio tusikie neno la Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nalinua jina lako, nasema ni asanti. Asante Mfalme wa Falme kwa huu wakati ambao umetupatia ili tukaweze kuja kusikia neno lako Bwana. Twajiachilia miguuni mwako Bwana, twafunika fikira zetu na damu ya Yesu Kristo. Tunakiri ya kwamba fikira zetu hazitakuwa zinatembea hapa na pale, lakini tutakuwa Bwana tunatazamia neno lako Bwana. Tunaomba neno lako likakuja na nguvu na upako Bwana, nguvu za kubadilisha maisha yetu, ewe Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba vile tuliingia mahali hapa Bwana, hatutatoka tukiwa vile Mungu wa Israeli, lakini tutatoka tukiwa tumebarikiwa, tutatoka kama tumebadilishwa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukanitumia kama chombo Bwana, hata mkalimani wangu namweka mikononi mwako Bwana, tutumie kama chombo mfalme wa falme, tukaweza kupeana neno lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe, lihimidiwe, kwa sababu wewe ni mfalme wa falme. Tumeomba na tumeamini katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Amen. But praise God.
Bwana asifiwe.
Let us go now to the word of God.
Twende moja kwa moja katika neno la Bwana.
For the last few Sundays,
Kwa sababu kadhaa zilizopita
we have been talking about, and God has been telling us that we should not worry.
Mungu amekuwa ametuambia ya kwamba tusiwe na hofu.
That is the message that God has been telling us as church.
Hiyo ndio neno Mungu amekuwa ametuongelesha katika kama kanisa, kwa kuwa tusiwe na hofu.
That you should not worry. And our key verse is the book of Philippians chapter 4 and verse number 6.
Kitabu yetu ya leo ni kitabu ya Wafilipi 4.
Or the verse that we have been reading about,
Ile kitabu tumekuwa tukisoma
it is Philippians chapter 4 and verse number 6.
Wafilipi 4:6, na Biblia inasema
And the Bible says, do not be anxious of anything.
usiwe na hofu kwa jambo lolote.
And that is what God has been telling us as church.
Na hiyo ndio Mungu amekuwa ametuambia kama kanisa,
That do not be anxious of anything.
ya kwamba usiwe na hofu kwa jambo lolote,
But with prayer and petition
lakini kwa maombi
and thanksgiving,
na kumpa shukrani,
make your request known unto God.
wacha maombi yako ikajulikane kwa Mungu.
And the last two Sundays we have been talking about prayers and petition.
Na Jumapili kadhaa zimepita tumekuwa tukiongea mambo ya kuomba,
And when we talk, we say that as a believer, we are called to pray.
na tulipokuwa tunaongea tukaona sisi Wakristo lazima tuwe tunaomba.
That we are called to pray on day in, day out.
Tumeitwa kuomba kila siku,
And as a Christian,
na kama Wakristo,
Jesus was our role model.
Yesu ndiye alikuwa kiongozi wetu
And he helped us to pray.
na alitusaidia kuomba.
There is echoes. Ni nani atatusaidia hapa? Bebe, tusaidie hapa. Kuna echo, there's some echo. So Jesus was our role model.
Yesu ndiyo kiongozi wetu,
And he used to pray day in and day out.
na alikuwa anaomba mchana na usiku.
And we say that prayer is a key for us.
Na tukasema maombi ndio ufunguo kwetu,
That we are going to use to open things.
ndio tutatumia kufungua mambo.
And when we're talking about prayer and petition,
Wakati tunaongea kuhusu maombi,
last time we talked about the Holy Spirit.
Jumaa iliyopita tuliongea kuhusu Roho Mtakatifu,
And we said that the Holy Spirit will be the one to help us to pray.
na tukasema Roho Mtakatifu ndio atatusaidia kuomba.
And the book of Ephesians chapter 6 and verse number 18,
Na kitabu cha Efesians 6 mstari wa 18 Biblia inasema,
the Bible says, and pray in the Spirit on all Occasion.
Na muombe kwa roho na wakati wote.
So when you're praying, you're supposed to pray in the Spirit.
Wakati unaomba unastahili kuomba katika roho,
Because the Holy Spirit is our helper.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndio msaidizi.
He will be the one to help you to pray according to the will of God.
Ndiye atakusaidia kuomba kulingana na vile Mungu anataka.
He will help you to pray according to the word of God.
Atakusaidia kuomba kulingana na neno la Bwana.
He will be the one who will help us to pray.
Ndiye atakusaidia kuomba.
And we talked about the helper last Sunday.
Na tuliongea kuhusu Roho Mtakatifu,
And today we will continue with the prayer invitation.
na siku ya leo tutaendelea kuongea kuhusu maombi.
And we'll be talking about praying in the name of Jesus Christ.
Na tutakuwa tunaongea kuhusu kuomba katika jina la Yesu.
Or we shall be talking about the name of Jesus,
Na tutakuwa tunaongea kuhusu jina la Yesu
which is above every other name.
ambayo ndio kubwa kuliko majina yote.
You know when Jesus was going to heaven,
Unajua Yesu alipokuwa anapaa mbinguni, aliambia wanafunzi wake, sitawaacha hivyo kama yatima,
he told his disciples, I will not leave you as orphans, but surely I will come to you.
lakini nitamtumia msaidizi.
So what Jesus left us as a church,
Kitu ile Mungu Yesu alituachia sisi kama kanisa, alituachia jina lake.
he left us his name. He left us his name.
Alituachia jina lake
And he gave us the power.
na akatupatia nguvu.
And he told us that you can use my name.
Akatuambia tunaweza tumia jina lake,
And whatever you will ask in my name, it shall be done.
na kila kitu ambacho utauliza kwa jina lake utapewa.
So today we'll be looking at the name of Jesus.
Leo tutakuwa tunaangalia neno la Bwana.
We will be looking at the name of Jesus.
Tutakuwa tunaongea jina la Yesu.
And we need to start using that name.
Na ni lazima tuanze kutumia hiyo jina.
The word of God says
Neno la Bwana linasema
in the book of Philippians chapter 2 and verse number 9,
Wafilipi 2 mstari wa 9,
and you can read up to verse number 11.
tunaweza enda mpaka 11.
The word of God says that God exalted him.
Neno linasema Yesu Mungu
God exalted him.
God,
God exalted him.
Mungu Baba aliinua Yesu.
Hallelujah, yes. God exalted him above every other, on a high place.
Mungu aliinua Yesu juu ya mahali juu,
And he gave him a name that is above every other name.
akampatia jina, jina ambalo ni kuu kuliko majina yote.
And the Bible says that every knee,
Na Biblia inasema pole kwa hayo,
God,
goti lote,
that every knee in heaven and on earth,
goti lote iko ambayo iko mbinguni na huku chini, hata wale wako chini ya ulimwengu
and also under the earth, shall bow before the name, and every mouth shall confess that Jesus Christ is Lord.
watapiga magoti na yote watatubu ya kwamba Yesu ni Bwana.
So that is the name that has been given unto us.
Hiyo ndio jina tumepewa huku.
That is the name you have, my brother and my sister.
Hiyo ndio jina uko nayo ndugu na dada, jina ambalo ni kubwa kuliko majina yote, jina ambalo liko na nguvu.
The name that is above every other name. The name that is very powerful. You know, when Jesus died on the cross, he went to the Hague.
Wakati Yesu alipo msalabani, alienda kwa ulimwengu.
And when he went, he defeated the devil.
Na wakati alienda akamshinda shetani, na alipomshinda
And once he defeated the devil, he gave us the power and authority.
akatupa nguvu na uwezo.
It was given to us believers.
Tulipewa sisi waamini, wale wanaamini katika jina la Yesu walipewa nguvu na uwezo.
Those who believe in Jesus Christ, they were given that power and authority. So when Jesus died, he conquered for us that we may live a victorious life.
Wakati Yesu alikufa, alikufa juu yetu ndio tuishi maisha ya ushindi.
And that way we can live a victorious life.
Na ndio ukuwe mtu wa ushindi,
We can only live victorious life by using the name of Jesus.
unaweza kuwa mtu wa ushindi kwa kutumia jina yake.
If we apply the name of Jesus in our situation,
Ukitumia jina ya Yesu katika nyakati zako,
if we use the name of Jesus Christ, because he conquered and he redeemed us from the curse of the law.
ukitumia jina lake, kwa sababu yeye ni mshindi na alituokoa sisi kutoka nguvu za shetani.
So we are supposed to live a life free of any curse,
Tunastahili kukaa maisha yote haina dhambi,
because Jesus conquered for us.
kwa sababu Yesu alishinda juu yetu.
And that's what the word of God says in the book of Colossians,
Ndio neno la Bwana linasema katika Wakolosai
chapter 2 and verse number 15, that he disarmed
2 mstari wa 15, laki sisi tunastahili Wakolosai 2:18, 15.
We can go there and read together what Jesus did.
Twende hapo.
Colossians chapter 3, chapter 2 and verse number 15.
Wakolosai 2 mstari wa 15 tusome. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa ukogo kwa ujasiri, akazishangilia.
Okay, I can read in English. My English, they say like this. Colossians chapter 2 and verse number 15. And having disarmed the powers and authority, he made a public spectacle of them, triumphing over them at the cross. So that is the word of God.
Hiyo ndio neno la Bwana.
And it is seen that what Jesus did on the cross,
Na inasema vile Yesu alifanya msalabani, alishinda shetani,
he defeated the devil. He disarmed all the powers and authority.
akashinda nguvu zote za shetani.
And when he disarmed those powers and authority,
Na alipozishinda hizo nguvu,
that authority was given to us believers.
hiyo mamlaka tulipewa sisi,
And we can only enjoy that authority by using the name of Jesus.
na tunazifurahisha hizi authority kwa jina la Yesu,
Because Jesus conquered for us.
kwa sababu Yesu alishinda.
And what has happened to us as believers?
Na nini inafanyika sisi wa Kristo
We are not using the name of Jesus in our situation.
tukitumia jina la Yesu Kristo?
We are not using the name of Jesus in our situation.
Tusipotumia hiyo jina,
And Jesus has told us that we use his name.
na Yesu anatuambia tutumie jina lake,
We need to use the name of Jesus Christ.
tunastahili kutumia hiyo jina.
And if you can read the word of God in the book of Acts,
Na ukisoma neno la Bwana katika Matendo ya Mitume mstari kwanza 3
chapter number 3, and we start from verse 1 up to verse number 6.
kuanzia 1 hadi 6,
And the word of God says, it will keep our situation.
neno la Bwana linasema, inatupatia wakati
The Bible says there was a time that Peter and John were going to the temple.
huu. Ni wakati Peter na John
They were going to the temple.
walikuwa wanaelekea kanisani, na wakati walikuwa wanatembea,
And when they were going to the temple, the Bible says there was a cripple who was there.
Biblia inasema
Kiwete.
kuna kiwete alikuwa hapo,
And he was there. The Bible says he was crippled from birth.
na Biblia inasema alikuwa kiwete kutoka kuzaliwa kwake.
And the Bible says, this crippled man, he looked up to Peter and John.
Na Biblia inasema huyu kiwete akaangalia Peter na Yohana.
He was expecting to receive something from them.
Alikuwa anatarajia kupata kitu kutoka kwao.
But if you can read the word of God in the book, in verse number 6, Peter told the crippled man,
Na ukisoma mstari wa 6, Peter aliambia kiwete,
and he told them that silver and gold I don't have,
alimwambia dhahabu sina, lakini kitu ile ambacho niko nacho na kile ni mimi nitakupatia.
but what I have, I give it unto you. And he told him, in the name of Jesus Christ of Nazareth,
Na akamwambia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuka na utembee.
rise up and walk. And that cripple received his healing there.
Na huyo kiwete akapata nguvu zake wakati huo, kwa sababu ya jina la Yesu.
Because of the power of the name of Jesus Christ. So what we are going to look at, we look at the name of Jesus Christ.
Kila ambacho tutaangalia, tutaangalia jina la Yesu,
And the name that is above every other name.
jina ambayo iko juu ya majina yote,
The name that can be able to change situation in our life.
jina ambayo itabadilisha maisha yako.
And I want to tell you, my brother and my sister, the name of Jesus is able to change the situation you are in.
Nataka kuambia ndugu na dada yangu, jina ya Bwana inaweza kubadilisha maisha yako.
If you look at this cripple, the Bible says he was crippled from birth.
Ukiangalia huyu kiwete, Biblia inasema alikuwa kiwete kutoka kuzaliwa kwake.
So he was born crippled.
Alikuwa amezaliwa kiwete.
And many could have said that if you are born crippled, you are supposed to live like that.
Na watu wengi wangesema kwa sababu ulizaliwa ukiwa kiwete, unastahili kuishi hivyo.
But when Peter and John, they came with the name of Jesus, and they told that this crippled man, in the name of Jesus Christ of Nazareth,
Lakini wakati Peter na Yohana walikuja kwa jina la Yesu na wakaambia huyu kiwete, katika Kwa hiyo
There are situations in our life.
wakati ile nafasi,
There are situations in our life,
kuna wakati katika maisha yetu
and you may think that those situations are permanent.
na hiyo mambo tunaona kama ni ya milele,
And you may say that this situation cannot be changed.
na tunaona hiyo mambo haiwezi badilika,
And you may say that this thing is supposed to be like this way.
na unaona kama inastahili kuwa hivyo, lakini tunakuambia siku ya leo, ukitumia jina la Yesu
But I want to tell you one thing. If you can use the name of Jesus Christ, it can be able to change the situation.
unaweza kubadilisha hiyo.
It could be a sickness.
Inaweza kuwa ni ugonjwa,
Probably you are sick, this sickness I was born with it.
unasema kuwa hii ugonjwa nilizaliwa nayo,
You may say probably our generation will suffer from this sickness.
ukasema katika uzazi wetu kumekuwa na hii ugonjwa,
And this sickness cannot move out.
na unasema hii ugonjwa haiwezi toka.
But I want to tell you one thing.
Lakini tunakuambia siku ya leo,
That the name of Jesus can change that situation.
jina la Yesu linaweza badilisha hiyo.
Yes, maybe that situation is hopeless.
Hata ukiona hiyo kitu haiwezi, inaonekana iko huwezi, unaona kwanza hakuna njia,
It seems hopeless. It seems there is no way out. But I want to tell you that we have a name.
lakini kuna jina, lakini kuna jina.
We have a name. And that name is above every other name.
Hiyo jina iko juu ya majina yote, na hiyo ni jina ya Yesu Kristo, na unastahili kutumia katika maisha yako.
And that is the name of Jesus Christ. And we need to use it in our life. We need to command our situation in the name of Jesus.
Unastahili kuondoa hiyo kitu katika jina la Yesu Kristo.
We need to command them in the name of Jesus.
Uiamuru katika jina la Yesu, sababu Biblia inasema
Because the Bible says that everything in heaven and on earth,
kila kitu iko mbinguni na huku nchini, hata kama iko chini itapiga magoti,
or under the earth, shall bow at the name of Jesus. So it doesn't matter how it is. But I want to tell you one thing.
haijalishi iko namna gani, lakini tunakuambia siku ya leo lazima ipige magoti mbele ya Yesu.
It must bow in the name of Jesus. But what has happened to us believers?
Lakini kitu ile inafanyika sisi wa Kristo
Why are we using the name and things are not changing?
juu,
Why are you using the name and things are not changing?
kwa nini unatumia mambo ambayo haibadiliki?
It is because we don't have faith in the name of Jesus.
Ni kwa sababu huna imani na hii jina, na lazima uwe na amani katika jina la Yesu.
And you need to have faith in the name of Jesus. You need not to use it like any other name.
Ni lazima utumie,
But you need to have faith in the name.
ni lazima uwe na amani, ni lazima uamini
You need to believe that when I use this name,
ya kwamba ukitumia hii jina mambo itabadilika.
things are going to change. When I use this name, this sickness will go.
Ukitumia hii jina magonjwa yote itaenda.
When I use this name, this poverty will go.
Ukitumia hii jina hata nini itaenda.
When I use this name, this joblessness will go.
Ukitumia hii jina hii kutokuwa na kazi itaenda.
When I use this name, my family will have peace.
Ukitumia hii jina familia yako itakuwa na amani.
When I use this name, things are going to change.
Ukitumia hii jina mambo itabadilika.
So we need to believe in the name.
Lazima tuamini katika jina.
And the reason why Peter was used that name,
Na hii ndio sababu Peter alitumia
he used it and it worked.
hii jina na ikafanya kazi.
And the reason why it worked,
Kwa juu ya kwa nini
because he had faith in the name.
kwa sababu alikuwa na amani juu ya hiyo jina.
I was looking at the situation in the Word of God.
Tukiangalia mambo katika neno la Bwana
In the book of 1 Samuel chapter 17,
katika Samueli wa kwanza
chapter number 17, and verse number 45.
17 mstari wa 10 wa 45,
And David told Goliath, "You come to me with spear and javelin."
Daudi akamwambia Goliathi, umekuja kwangu kwa rungu na
And javelin. But I come to you
lakini ninakuja kwako
in the name of the Lord our God.
kwa jina la Yesu.
So we are seeing David, when he was going to face Goliath, he told Goliath one thing: "You come to me with the spear
Tunaona Daudi wakati alikuwa anakutana na Goliathi, alimwambia kitu moja, ulikuja kwangu na ile mkuki na mkuki, lakini nakuja kwako kwa jina la Yesu.
and the javelin, but I come to you in the name of our Lord." So David knew the secret of using the name of the Lord.
Daudi alikuwa anajua ya kutumia jina la Bwana,
And he faced Goliath with that name.
na alikutana na Goliathi kwa jina hiyo yake.
Yes, everyone could have seen David is going to be defeated.
Kila mtu alikuwa anaona kama Daudi atashindwa,
But by virtue of him using the name of the Lord, he was able to overcome Goliath.
lakini kutumia jina la Bwana aliweza kushinda Tunakwambia hivi ndugu na dada yangu,
We need to learn how to use the name of the Lord.
lazima tujue kutumia hii jina la Bwana.
We need to learn how to use the name of Jesus.
Lazima tujue kutumia hii jina la Bwana, kwa sababu
Because it can change our situation. It can change where we are.
inatubadilisha mahali tuko
If only we can use the name of the Lord.
tukitumia jina la Bwana.
And if you read the word of God in the book of Proverbs,
Ukisoma katika kitabu ya Proverbs 18 mstari wa 10, Biblia inasema
chapter number 18 and verse number 10, and the Bible says that the name of the Lord is a strong tower.
jina la Bwana
Is a strong tower.
ni nguvu ya nguvu,
And the righteous run unto it, and they are saved.
na wale wanamwamini wanakimbilia huko na wanaokolewa.
So the name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni taa kubwa,
And the righteous, they run unto it, and they are saved.
na wale wanamwamini wanakimbilia kwake na wanaokolewa.
I want to tell you, my brother and my sister, there is power of the name.
Tunawaambia hivi ndugu na dada yangu, kuna nguvu katika jina.
There is a power of the name.
Kuna nguvu katika jina.
And the name is, you see right now,
Na unaona kama hivi,
if I can try to say like, let me say the word Brian.
ukiangalia kama jina Brian,
If I ask you, who is Brian?
ukiulizwa Brian ni nani,
Can you be able to separate probably Brian from Brian?
huwezi badilisha ama tofautisha Brian
Ama tuseme jina ingine kama John.
kwa jina ingine. Tuchukue jina ingine kama John.
John ni nani?
John ni nani?
Jina John na John mwenyewe ni nani?
The word John and the John himself. Who is who?
Hallelujah.
Amen.
You cannot be able to separate the two.
Huwezi tofautisha yote mbili.
So when we say the name of Jesus,
Tukisema jina la Yesu
it is Jesus himself.
ni Yesu mwenyewe.
Bwana asifiwe. You cannot be able to separate the two.
Praise God. Huwezi tofautisha mbili.
And that's why we say there is power in the name of Jesus.
Na ndio tunakwambia kuna nguvu katika jina la Yesu.
So when you invoke the name of Jesus, Jesus will come and act in that situation.
Ukitaja jina la Yesu, Mungu atakuja na kubadilishia maisha.
So when you mention that name of Jesus,
Ukitaja jina la Yesu, Yesu atakuja.
Jesus will come. So there is no difference between the name Jesus and Jesus.
Hakuna tofauti katika jina la Yesu na Yesu, kwa sababu huwezi tofautisha zote mbili.
Because you cannot separate the two. You know, there are some people, they go and use the name of the president.
Unajua kuna watu wanatumia jina la rais
And they go and say, nimetumwa na Uhuru.
na wanasema wao wametumwa na Uhuru,
And they go and use that name in a certain office,
na wakitumia hiyo jina kwa ofisi zingine
they will be able to attend to that person.
wanakutana na ambaye wanaangalia nguvu za jina.
The power of the name. And we need to know that, my brother and my sister.
Na ni lazima tujue hivyo ndugu na dada,
There is power in the name of Jesus.
kuna nguvu katika jina,
And Jesus gave us that name
na Yesu akatupatia hiyo jina ndio tuitumie.
that we may be able to use it. He knew that we will require to use that name.
Alijua tutahitaji hiyo jina,
And the only way we can be able to defeat the devil,
na vile tutamshinda shetani
it is for us using the name of Jesus.
ni kwa kutumia hiyo jina,
Because Jesus will come and change that situation when he uses his name.
kwa sababu Yesu atakuja na atubadilishie hiyo kitu ukitumia jina yake.
Let us go to the book of John chapter number 14
Yohana 14,
and verse 13 and 14.
Yohana 14,
John 14. John 14 verse 13 and 14. Sijui nani ako na Biblia ya Kiswahili anaweza tusomea vizuri. John 14 verse 13 and 14.
Yohana 14 mstari wa 13 hadi
Nne.
14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hiyo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Nirudie 14. Mkiniomba Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Amen. May God bless his word.
Mungu abariki jina lake.
And where we have read the word of God in the book of John chapter number 14,
Mahali tumesoma Yohana
the verse number 13. And the Bible says, and I will do whatever you ask
14:13, Biblia inasema nitafanya chochote kwa jina la Yesu.
in my name. And he repeats the same thing in verse number 14.
Na anarudia hivyo tu 14.
And he continued to say that you may ask anything
Na anaendelea kusema mkiniomba chochote nitalifanya.
and I will do it. It was Jesus who was talking to the disciples.
Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake.
And he was telling them to ask in the name of Jesus.
Alikuwa anawaambia waulize kwa jina la Yesu.
And he told them when they use his name to ask,
Na akawaambia ukiuliza
and he committed himself to do it. The Bible says, or my Bible says, Jesus said that if you ask anything,
atalitimiza. Biblia inasema ukiuliza kwa chochote nitalifanya.
Jesus said, I will do it. I don't know whether your Bible says that.
Sijui kama Biblia zenu zinasema hivyo.
My Bible says that I will do it.
Nitafanya kila kitu utauliza kwa jina lake atalifanya.
Whatever you ask in my name, I will do it. So I want to tell you, my brother and my sister,
Leo ndugu na dada yangu,
that Jesus is committed.
Yesu ni lazima.
Jesus is committed
Yesu anahimiza
that he will do whatever we ask
atafanya chochote tutauliza kwa jina lake.
in the name of Jesus. So Jesus, he gave the disciples.
Yesu aliwapea wanafunzi.
And verse number 14, I don't know whether your Bible is mine is it, you may ask.
14, unaweza uliza.
So the word may,
Jina unaweza
it means it is dependent on you.
iko kwako.
So you may ask.
Wewe unaweza uliza.
You know, when I was looking the name of Jesus,
Tukiangalia jina la Yesu
I was thinking it's like you being given a blank check.
ni kama umepewa kitu ambacho hakina maandishi.
Umepewa cheki ambayo imesainiwa lakini haijaandikwa ni pesa ngapi unahitaji kutoa. Hii ndio inaitwa blank check. Bwana asifiwe.
Amen.
So when I was looking at the name of Jesus,
Tulipoangalia neno la Yesu
nilikuwa ninaona ni kama tumepewa cheki ambayo haijasainiwa.
is that you have been given a check which is not signed.
And sasa ukipewa cheki ya aina hiyo,
When you are given this kind of check,
ni wewe utaamua utaandika pesa kiasi gani.
it is up to you to know which amount you are going to write.
Wewe ndio utaandika, utaandika pesa ngapi
You are the one who you are going to know how much you are going to, according to your problems,
kulingana na shida zako, kulingana na nini unahitaji.
according to what you require.
So ukipewa blank check, wewe ndio utaenda uandike.
When you are given a blank check, you are the one who are going to write. Okay.
Tupigie Njoroge makofi. Hallelujah, hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you. So ukipewa cheki ambayo haijaandikwa, cheki ambayo ni blank, imeandikwa date, imeandikwa ameenda kasaini pale chini, lakini ile kitu imebaki ni kuandika amount unapatiwa. Na wakati Yesu alikufa msalabani, hivyo ndivyo alifanya. Alitupatia jina lake, na hili jina ndilo tunaweza tumia, na akatuambia you can use it for whatever. Bwana asifiwe. The word whatever inamaanisha nini? Unaweza tumia hilo jina kwa kitu chochote. Bwana asifiwe. Na ninataka nikwambie mpendwa, kuwa umeketi hapo, ya kwamba hilo jina uko nalo. Wakati Peter alikuwa anaongea na yule kiwete, alimwambia that sina pesa, sina fedha, lakini kile niko nacho. So Peter had something, na ile kitu Peter alikuwa nayo, alikuwa na neno na jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na aliweza kutumia hilo jina kuweza kuponya kiwete. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliweza kutumia jina la Yesu.
Na ningependa niwaambie wapendwa, tunastahili tutumie hili jina. Mungu alitupatia blank check, tunaweza chochote. Sijui ni nini unahitaji, sijui ni nini wakati ulikuwa unaomba, ulikuwa unaambia Mungu nipatie hii, ulikuwa unaambia Mungu nisaidie hapa, lakini ningependa kukuambia ya kwamba Mungu amekupatia jina la Yesu, na hilo jina ndilo unastahili kutumia. Bwana asifiwe. Verse 14 inasema you may ask, unaweza uliza. Kwa hivyo hili jina unaweza litumia ama ukose kutumia. Bwana asifiwe. Na ni juu yako, ni juu yako uamue, nitatumia hili jina ama sitalitumia. Hili jina la Yesu, kwa maana amenipatia, nitalitumia kivipi? Na tunastahili tulitumie kubadilisha maisha yetu. Bwana asifiwe. Hiyo mlima unaona saa hii, hiyo valley unaona saa hii, unaweza tumia jina la Yesu. Unaweza tumia jina la Yesu, na ukitumia hili jina la Yesu liko na nguvu. Na ndivyo tulisoma Philippians chapter 2 verse 9 to 11, ikasema ya kwamba Mungu aliweza kuinua Yesu akamuinua juu na akampatia jina lililo juu ya majina yote, ya kwamba kupitia jina la Yesu kila goti litapigwa na liweza kukiri na mdomo ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Tuko na hilo jina na tunaweza litumia kubadilisha maisha yetu, tunaweza kulitumia. Kwa hivyo swali ni, hili jina la Yesu unalitumiaje katika maisha yako, katika familia yako? Hili jina la Yesu unalitumia aje? Kwa maana usipolitumia halitafanya kitu. Ukisoma kitabu katika Hosea chapter 4 and verse number 6, Biblia inasema ya kwamba my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wanamalizwa kwa kukosa kujua. Bwana asifiwe. So ukikosa kutumia hili jina ni wewe tu unaruhusu. Bwana asifiwe. Lakini Yesu ametupatia hili jina na ni jina kuu kuliko majina yale mengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tunastahili tutumie hili jina. Na ukisoma Acts 3 verse 16, wakati Peter alikuwa anasema vile huyu kiwete aliweza kuponywa, aliwaambia ya kwamba kuwa na imani ndani ya hili jina. Bwana asifiwe. Tusitumie jina la Yesu kikawaida tu, tulitumia tukiwa na imani na tujue ya kwamba tukitumia hili jina ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Yesu mwenyewe nguvu zake ndizo zitakuja na liweze kutenda makuu. The name of Jesus ni jina kuu. Na wakati tunaomba, mahali ambapo tulikuwa tunaomba that do not be anxious with anything, but with prayer and petition, with thanksgiving, make your request known unto God. Kwa hivyo wakati tunaomba, tunastahili tuombe kupitia hili jina. Bwana asifiwe. Tuitishe kupitia hili jina, kwa sababu hili jina tumepewa na Yesu ili tuweze kuitisha. Na Yesu mwenyewe alijicommit akasema, ukiomba chochote nitakupatia. Haleluya. Unajua Yesu sio muongo, ni ukweli. Yesu sio muongo. Na kama Yesu alisema ukiomba chochote kwa hili jina nitakupatia. Bwana asifiwe. Then kwa nini wakati unaenda kuomba na unaomba unasema kwa hili jina la Yesu, kwa nini unaomba ukiwa 50-50? Kwa nini unaomba alafu baadaye unasema labda inawezekana ama haiwezekani? Bwana asifiwe. Kwa maana ukiomba kwa hili jina unastahili kuamini. Kama ulikuwa unaombea, unaambia Bwana, ninaomba ukaniponya, Kwamba umepona. Bwana asifiwe. Umeuamini kwamba umepona. Jerome ametuambia vile usiku aliweza kuomba. Bwana asifiwe. Kwa maana shetani na hakuwa anataka kuja kanisani, angependa akae nyumbani, lakini wakati aliomba, aliomba na Mungu akamponya. Bwana asifiwe. Wapendwa, ningependa siku ya leo tujue ya kwamba tuko na jina, na hili jina hatujapatiwa kama maua. Haleluya. Hatujapatiwa jina la Yesu tulitumia kama decoration ya maombi yetu. Tumepatiwa hili jina tulitumie kubadilisha situations. Bwana asifiwe. Na ningependa niwaambie, tulisoma hapa tukasema ya kwamba ile vita tuko nayo, hatupigani vita ya mwili na damu. Tunapigana na maroho, maroho baya ya shetani. Bwana asifiwe. Na kama we are fighting a spiritual battle, lazima tutumie hili jina. And ndio Bwana Yesu alitupatia hili jina that we may use it, tukaweze kuishi maisha tukiwa tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Unajua poverty sio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati hauna, wakati unaona sasa hauna fedha, Bwana asifiwe, sio mpango wa Mungu. Mungu angependa ukae maisha ukiwa umebarikiwa. Hata ukifanya ile kazi unafanya, Mungu angependa uwe ukae umebarikiwa. Na ule mtu angependa ukae kama hujabarikiwa ni shetani. Na shetani unaweza mtoa tu kupitia jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana Yesu, shetani akisikia hili jina anachukua virago zake na anaenda. Haleluya. Tuendelee katika kitabu cha John 16 verse number 23 and 24. John 16 verse 23 and 24. John 23. No, sorry, John 16 verse 23 and 24. John chapter 16 verse 23 and 24. Nitasoma kwa Kizungu kwa maana niko na Biblia ya Kizungu. In that day you'll ask me, you will no longer ask me anything. I tell you the truth. My Father will give you whatever you ask in my name. Verse number 24. Until now, you have not asked for anything in my name. Ask and you will receive, and your joy will be complete. Bwana asifiwe. Hayo bado ni maneno ya Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, na Yesu anatuongelesha siku ya leo, na anatuambia ya kwamba itisha kwa jina langu na Baba yangu atakupatia. Bwana asifiwe. Verse 23 akienda kumaliza anasema verily verily I tell you. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha aje? It is the truth, ukweli, si ndio? So tukiitisha kwa jina la Yesu, Baba yake atatupatia. Na verse 24 akasema ya kwamba mpaka saa hii hamjaitisha chochote kwa jina lako. Bwana asifiwe. Kama hajaitisha kwa jina lake, walipata anything? Hawakupata. Bwana asifiwe. Na ndio tulikuwa tunasema wapendwa, Mungu anatuita katika maombi ya kuomba. We need to pray usiku na mchana. Kwa maana katika maombi ndio tutaweza kwenda kwa Bwana na tuitishe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna vile tunaweza kuwa uishi maisha ya ushindi kama hatukai wapendwa wale ambao wanaomba. We need to pray. Tunastahili tuombe usiku na mchana. Na ukiangalia maisha ya Yesu, kile kitu kilifanya Yesu aishi maisha ya ushindi ni kwa sababu usiku alikuwa anapanda mlimani. Si ndio? Ni ukweli? Na during the day alikuwa anafanya kazi. And when he was working, the Bible says signs and wonders zilikuwa zinafanya nini? Zinamfuata. Kwa maana alikuwa anaomba. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, Biblia imesema verse 24, mpaka saa hii haujaitisha chochote. Sijui ni nini haujaitisha. Na kama haujaitisha hautapata. Kuitisha ni jukumu lako. Kwenda kwa Bwana kuitisha ni Yako. Hakuna mtu anaweza enda kuitishie. Wewe mwenyewe ndiye utajitishia. Uambie Bwana, hili ndilo ninataka. Bwana asifiwe. Na ninakumbuka ile saa nyingine tukisoma maneno ya kuomba, tuliangalia ule mama mjane au ule alikuwa anaenda kwa jaji ama hakimu, na alikuwa anaenda kila siku, nipatie justice. The following day anaenda kwa huyo hakimu, anamwambia nipatie justice. Whereby unastahili kuwa persistent katika kuomba. Tunastahili kuwa persistent kwa maombi. Bwana asifiwe. Na nikimalizia katika kitabu cha Marko chapter number 16, tunaweza enda hapo. Marko 16 verse 17 and 18. Twende hapo Mark 16. It is actually hii ndio chapter ya mwisho ya kitabu cha Mark. Mark 16 verse 17 and 18. It was still Jesus was talking. Na yeye ndiye anatuongelesha siku ya leo. Akasema, and these signs will accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people and they will get well. Bwana asifiwe. Na hapa Yesu alikuwa anawaambia, mkiamini ndani yangu, if you believe in me. Bwana asifiwe. Na akaambia wanafunzi, kwa jina langu. Sijui kama your Bible does it say in my name? Kwa jina langu. Jina la nani? La Yesu. Mtafukuza mapepo. Unajua tunakuanga tumeogopa shetani sana. Tukikaa chini hivi kila wakati tunasema shetani amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Lakini ile kitu inakufanya uogope shetani ni kwa sababu haujui right yako. Bwana asifiwe. Haujui wewe ni nani. Na ile wakati utajua wewe ni nani, hatutaogopa shetani tena. Because hapa Biblia imesema aje? In my name mtafukuza mapepo. In my name you will speak in new tongues. New tongues nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. In my name mtaweza kuchukua nyoka na mikono yao, mtakunywa sumu na hiyo sumu haitawadhuru. Na Biblia ikasema ya kwamba mtaekelea mikono wagonjwa na wagonjwa watapona. Bwana asifiwe. Wanapona kwa nini? Kwa jina la Yesu. Tusimameni na miguu yetu. Wapendwa, ni vizuri tukaweza kujua ya kwamba Mungu ametupatia jina lake, ya kwamba tumepewa jina la Yesu, na hilo jina la Yesu ni jina kuu kuliko majina yeyote, na tunaweza tumia hilo jina kuweza kutoa zile vitu ambazo tunaangalia zimetuzuia. Bwana asifiwe. Tunastahili tutumie hili jina. Na ndivyo Yesu wakati alikuwa naongea akawaambia, mpaka saa hii hamjaitisha chochote. Kuitisha ni kazi yetu. Kuitisha kwa jina la Yesu ni kazi yetu. Na ningependa nikwambie mpendwa, hakuna mtu ataenda kuitishie. Wewe mwenyewe ndiye utajiitishia, kwa maana kuitisha ni kazi yako. Na Yesu akasema, mkiitisha chochote kwa jina langu nitawapea. Bwana asifiwe. Ningependa uende mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana.